Ukurasa wa Instagram wa moja kati ya wasanii kutokea WCB Wasafi, hapa niko namzungumzia Zuchu, ameweza kuposti video inayomuonyesha Ostadhi Juma akiwa anaongea baadhi ya maneno ambayo kiuhalisia baadhi ya maneno sio mazuri kuweza kuyaongea. Lakini katika video hiyo ambayo Zuchu ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, ameweza kuisindikiza na caption inayosomeka hivi: sijawahi kutafuta heshima kwa wanadamu, sipotezi muda na si hulka yangu, lakini nadhani kuna muda inabidi ufundishe watu namna gani ya kukuheshimu. Mimi ni binti mwenye ndugu, marafiki na familia inayonizunguka, lakini pengine pia ni kioo kwa watu kadhaa. Halikadhalika mama yangu mzazi legendary nguli aliipa tasnia hii heshima, kashiriki kampeni toka za Mwalimu Nyerere mpaka rais wetu sasa mpendwa mama yetu Mama Samia. Hajawahi mdhihaki mtu, si mgomvi, na najua wazi kwa ufahamu wangu hatumjui kabisa huyu baba. Nadhani imefika wakati sasa tuwe na akiba ya maneno. Huu maarufu wa kutafuta bila vipaji, matokeo yake huwa ni chanya. Nipo kwenye mazungumzo na taasisi zinazojihusisha na haki za wanawake, bado natafuta mwongozo sahihi. Kama mpo, naomba ushirikiano wenu. Mimi si mkamilifu kweli, lakini kuongelea maumbile yangu na ya mzazi wangu na kutudhalilisha kwa lengo la kujipatia faida ya kimtandao sidhani kama ni sahihi. Alafu akawatagi TCRA, kaendelea kwa kusema naomba mwongozo, nimeongea na meneja wangu tayari tunalishughulikia hili kisheria. Sijapenda na sifurahishwi na dhihaka za makusudi kama hizi. Baba ulitengeneza maudhui haya, ujumbe wangu wa wazi ukufikie. Nasema asante na tukutane kwenye mkono wa haki. Hivyo ndo ambavyo Zuchu ameweza kumaliza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram. Kuna baadhi ya watu wamekuja kucomment katika content hiyo ambayo Zuchu ameweza kuipandisha. Mtu wa kwanza kuna wakazi wa comment ambayo inaonyesha kutokufurahishwa na yale, aliandika tu da, alafu akaweka kiemoji fulani hivi cha masikitiko. Lakini mwingine ambaye alikuja aka comment pale, kuna Juma Lokole akaandika safi kabisa kwamba ana appreciate uamuzi ambao Zuchu ameuchukua. Lakini kuna Angel Nyigu anasema huyu baba huwa anakera kwa kweli, achukuliwe tu hatua. Alafu akamalizia kuandika sad sad sad. Posti hii imeonyeshwa kuchukuliwa tofauti na baadhi ya mashabiki wengi wameonyeshwa kutokufurahishwa na hichi kitendo ambacho kinaendelea. So mimi kama mdau wa tasnia ya habari na pia mtangazaji kutokea QTV Tanzania, ningependa pia kutoa ushauri kwa watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kuwa makini basi na posti au content ambazo wanazipandisha, kwa sababu mwisho wake ndo kama huu mnakuwa mnafikishana katika mamlaka za kisheria na nini. So kwa taarifa yote ambayo itakuwa inaendelea kuhusiana na hili tukio ambalo limemkuta Zuchu, nakufahamisha kwa sababu hii ndo kazi yetu QTV Tanzania. Usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment, na pia kama hujatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo tunapatikana kama QTV Tanzania, fanya hivyo sasa, kwa sababu muda mchache mambo ni mengi.